Kuna wengine wanataka kutuletea pang'ang'a, wengine wanatuletea kasheshe wa ukabila na matusi, wa chuki na migawanyiko. Watu wa Mombasa, mnawakubali hawa jamaa watuharibie nchi yetu? Mtawapatia nafasi ya kuharibu nchi yetu? Sikizeni bwana, nimejaribu kuwasikiza kwa makini kama wako na lolote la kuchangia taifa letu la Kenya. Mpango ya reli hawana, mpango ya barabara hawana, mpango ya afya hawana, mpango ya mambo ya housing hawana, mpango ya elimu hawana, mpango ya kilimo hawana. Wao hawana sera, hawana mpango, hawana taratibu yoyote, hawana ajenda yoyote, hata akili hawana pia. Nawauliza bwana, kama wangekuwa na akili si wangekuwa wametuambia ni nini mpango yao? Kumaanisha hawana akili. Sasa niwaulize, watu hawana mpango ya barabara, hawana mpango ya matibabu, hawana mpango ya reli, hawana mpango ya kilimo, hawana mpango ya masomo, ati wanataka kuendesha taifa letu kuelekeza nyuma. Sisi tunawaambia tafuteni nchi ya wajinga, mwende muendeshe. Hii ya Kenya kuna watu wa akili wengi, hamuwezi kupata nafasi kuendesha nchi yetu kama hauna mpango yeyote. Ni kweli si kweli bwana? Mombasa hoye! Na ndio mnaona tumesema hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya mgawanyiko, ya chuki na kutengana. Ndio mnaona tuko na serikali ya broad based government ya kuunganisha Wakenya wote. Leo mnatuona tumesimama jukwaa moja. Hassan Joho yuko hapa, Abdul Swamad yuko hapa, Mvurya yuko hapa, Machele yuko hapa, Kulangenge yuko hapa. Sote tumesimama mahali pamoja. Munasema tuungane ama tutengane bwana? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mikono tuungane. Bwana. Hiyo ndio.